Naitwa Helen Chagwa Mwita, ni mratibu wa kifua kikuu katika mkoa wa Ruvuma, kutoka shirika la MDH, shirika lisilo la kiserikali, lakini ni shirika ambalo tunafanya kazi zetu pamoja na serikali yetu ya Tanzania. Tupo wilaya ya Tunduru katika kuadhimisha maadhimisho ya kifua kikuu duniani, maadhimisho yatakayofanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 katika wilaya ya Tunduru, kijiji cha Chingulungulu. Tunaomba wananchi wote wa wilaya ya Tunduru mjitokeze kwa wingi kupata elimu na kufanya uchunguzi kuhusiana na kifua kikuu. Asanteni sana na karibuni.
Naitwa Dr. Sania Mjaka, kaimu mratibu wa kifua kikuu na ukoma mkoa wa Ruvuma. Niko katika wilaya ya Tunduru, nimeambatana na mratibu wa kifua kikuu na ukoma kutoka shirika la MDH Dr. Helen, tukiwa na mwenyeji wetu Dr. Kiongole Mkasange ambaye ni mratibu wa kifua kikuu na ukoma katika wilaya ya Tunduru. Tumekuja katika wilaya ya Tunduru kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani ambayo yanafanyika kila mwaka siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 3. Maadhimisho haya ya kifua kikuu katika mkoa wetu wa Ruvuma yanafanyika kimkoa katika wilaya ya Tunduru katika kijiji cha Chingulungulu. Kwa hiyo tuko hapa katika kuadhimisha maadhimisho hayo. Tunaomba wananchi mjitokeze kwa wingi katika kuadhimisha siku hii ili tuweze kutambua na kupata uelewa juu ya kifua kikuu na kupata uchunguzi juu ya kifua kikuu.
Naitwa Dr. Mkasange Kiongole, ni mratibu wa TB na ukoma katika wilaya ya Tunduru. Nipo na viongozi wa kimkoa ambaye Dr. Sania ni mratibu, ni kaimu mratibu wa mkoa wa TB na ukoma, na Dr. Helen ambaye ni mratibu wa TB katika mkoa wa Ruvuma kupitia shirika la MDH. Leo tuna ndugu wananchi, tunaongea katika hiki chombo cha habari kuwafahamisha kuwa hii ni wiki ya TB na TB huwa inakuwa na maadhimisho kila tarehe 24 mwezi wa 3 kwa kila mwaka. Kwa hiyo kutokana na zoezi hilo kimkoa, maadhimisho haya yanakuja kufanyika katika halmashauri yetu ya Tunduru. Kimkoa maadhimisho haya yanafanyika katika wilaya yetu ya Tunduru katika kijiji cha Chingulungulu siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 23, ambayo yatafanyika siku ya Ijumaa. Lakini tunapoenda maadhimisho haya ya ugonjwa huu wa kifua kikuu, ni vema wananchi wangeelewa kifua kikuu ni nini, wakazijua dalili zake, na mwisho wa siku yule mwenye hizo dalili basi aweze kufika kwenye eneo la tukio au kwenda kwenye chombo chochote kile kinachotoa huduma za kiafya kama zahanati, vituo vya afya na hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Kwanza ningependa wananchi wajue kuwa TB ni ugonjwa hatari. TB ni kati ya magonjwa 10 duniani ambayo yanaua kwa haraka. Kwa hiyo tunapoongelea TB maana yake kuwa tunaongelea ugonjwa ambao ni hatari na wenye uwezo wa kuua kwa haraka. Lakini pia ugonjwa huu wa kifua kikuu huambukizwa au husababishwa na wadudu ambao tunawaita Mycobacterium tuberculosis. Na wakati mwingine wadudu wanapatikana kwenye maziwa ya ng'ombe ambayo huyo ng'ombe tayari ana vimelea vya ugonjwa wa TB, Nao tunawaita Mycobacterium bovis. Sasa basi, kutokana na huu ugonjwa ulivyo, ni vyema wananchi wakaelewa jinsi gani unaenea na mtu anapataje huu ugonjwa wa kifua kikuu. Ugonjwa huu huenea kwa njia ya hewa kutoka kwa mtu mmoja ambaye tayari ana maambukizi ya huu ugonjwa wa kifua kikuu kwenda kwa mtu mwingine ambaye hana maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Nayo pia anaweza kuupata huu ugonjwa huu kwa kupitia hewa wakati mtu anapokohoa, anapopiga chafya au anapotema mate, hasa yakiwa hewani, kuna ule mvuke au chembechembe za mate ambayo yataruka yanakuwa yameambatana na hao wadudu. Lakini kuna njia nyingine ambayo huwa tunaisahau sana, kuwa hii njia ni moja sababu ya maambukizi ya kifua kikuu. Njia hii ni kunywa maziwa ya ng'ombe ambayo hayajachemshwa na huyo ng'ombe akiwa na vimelea vya TB. Na bahati nzuri kwa wilaya yetu ya Tunduru, sasa hivi tuna wafugaji wengi na maziwa yapo mengi na yanapatikana kwa unafuu. Kwa hiyo tunawaasa wananchi kuwa tunapopata haya maziwa au kununua haya maziwa, ni vema tukayachemsha yakaiva ili kuua wadudu wowote ambao wapo kwenye yale maziwa, sio wa TB tu, hata wadudu wengine ambao wanaweza kupatikana kwenye hayo maziwa na kumletea madhara binadamu. Kutokana na hali halisi ya TB au ugonjwa wa kifua kikuu umegawanyika katika aina mbili ambazo ndizo tungependa kuziongelea sana. Aina ya kwanza ni TB ya mapafu. Aina hii hushambulia mapafu na ni TB hatari sana na inayoambukiza kwa kasi kubwa sana. Aina ya pili ni TB nje ya mapafu. Tunapozungumza TB nje ya mapafu, ni TB ambayo inaenda kushambulia maeneo mengine ya mwili nje ya mapafu. Mfano, tumeshawahi kusikia mtu anasema anaumwa TB ya mifupa au TB ya ngozi au TB ya uti wa mgongo. Hivi vyote vinaweza vikasababisha au vikaitwa TB nje ya mapafu. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunatakiwa tuelewe kuwa TB imegawanyika katika sehemu kuu mbili au zipo za aina mbili, ambayo ni TB ya mapafu na TB nje ya mapafu. Dalili zake ni nini? Mwananchi anaweza kujiuliza kuwa sawa, naisikia TB, nasikia ugonjwa wa kifua kikuu, lakini dalili walau tuzifahamu. Nitazitaja dalili chache ambazo walau mwananchi akiziona hizo mojawapo aanze kuhisi kuwa inawezekana akawa na ugonjwa wa kifua kikuu. Na ninatoa angalizo kuwa unaweza kuwa na hizi dalili lakini usiwe na ugonjwa wa kifua kikuu, ukawa na tatizo jingine. Kwa hiyo unapoona hizi dalili ni vyema kwenda hospitali ukafanyiwa uchunguzi, na kama utaona wataalamu watasema huna TB au kifua kikuu, basi utafanyiwa uchunguzi mwingine ili kubaini kuwa kwa nini una hizo dalili ambazo zinaleta athari kwenye afya yako. Dalili ya kwanza ni kikohozi au kukohoa kwa wiki mbili au zaidi. Mtu unakohoa ndani ya wiki mbili, unakuwa umejitibu, umetumia dawa tofauti tofauti na ukakuta bado kikohozi hakikatiki, anza kutia mashaka kuwa inawezekana ukawa ni ugonjwa wa TB. Lakini pia kwa wale watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kukohoa hatuhitaji ifike wiki mbili, bali ni kukohoa kokote hata mara moja. Mtu huyu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi akiona anakohoa, basi aanze kutia mashaka kuwa inawezekana kikohozi hiki kikawa ni dalili mojawapo ya kifua kikuu. Dalili nyingine ni kukohoa damu. Mtu unapokohoa ukatoa damu, hatusubiri wiki mbili au zaidi, ni muda ule ule ambapo umeiona ile damu, anza kutia mashaka Inawezekana ukawa na ugonjwa wa kifua kikuu. Dalili nyingine ni maumivu ya kifua. Unaweza kuta mtu kila siku analalamika kuwa kifua kinauma, kifua kinabana. Anatumia dawa lakini anakuta hamna mabadiliko. Basi anza kujua kuwa inawezekana kuwa ikawa ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa kifua kikuu. Uchovu wa muda wote. Huna kazi ngumu lakini unajikuta wewe ni mtu wa kuchoka choka. Ukifanya kazi kidogo unachoka haraka. Ukiona una dalili za uchovu wa namna hiyo, anza kutia mashaka kuwa inawezekana tayari mwili wako umeshavamiwa na hao wadudu wa kifua kikuu. Dalili nyingine ni kutokwa na jasho usiku wa manane. Kuwa tumelala au umelala, lakini unapofika kwenye saa 7, 8 unapoamka unakuta shuka uliojifunika au uliolalia imeloa jasho. Ukiona hivyo, anza kutia mashaka kuwa inawezekana jasho hili mpaka nalowesha nguo nilizotumia kujifunikia au kulalia, basi hili jasho sio la kawaida. Hili jasho ni inawezekana likawa la maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Dalili nyingine ni homa za mara kwa mara. Unaweza kuwa kila siku, leo unaumwa hiki, kesho unaumwa hiki, ukai ndani ya wiki mbili tayari homa imekukuta. Anza kutia mashaka, inawezekana ikawa ni dalili mojawapo ya kifua kikuu. Dalili nyingine ni kupoteza hamu ya kula au umwi, lakini unakuta kadri siku zinavyokwenda hamu ya kula inazidi kupotea. Anza kutia mashaka kuwa inawezekana ni mojawapo ya dalili za kifua kikuu. Dalili nyingine ni kupungua uzito. Kadiri siku zinavyokwenda uzito wako unapungua tena kwa kasi. Na njia mojawapo ya kugundua kuwa uzito unapungua, sio lazima upime kwenye mizani, lakini unaweza kuona kuwa hata nguo unazovaa zinazidi kupwaya. Kama ni mwanaume, unaweza kukuta mkanda wa suruali unazidi kuongeza matundu ili yaweze kuendana na mwili wako ulivyo. Ukiona hizo dalili, jua sasa inawezekana haya nayo yapata sasa, inawezekana ni maambukizi ya kifua kikuu. Lakini kuna kundi ambalo huwa linasahaulika siku zote kwa sababu hawana uwezo wa kujieleza au kusema, ni kundi la watoto. Na mara nyingi wanakuwa na dalili ambazo hata wakizionyesha, sisi kama wazazi tunakosa kuwa na umakini nazo, na matokeo yake tunaanza kuhangaika na matibabu ambayo yanakuwa sio sahihi kwa zile dalili alizokuwa nazo. Kwa hiyo ningependa kwa uchache walau tufahamu dalili kama 5 za ugonjwa wa kifua kikuu kwa watoto. Dalili ya kwanza ni mtoto kukosa raha au kulialia. Utakuta mtoto kutwa nzima yani hachangamki, analia, au usiku hamlali, mtoto anakesha kulia. Na hii kwa utamaduni wetu tumekuwa na imani potofu sana kuwa mtoto anapolia tunampeleka kwa waganga wa tiba asili, na akifika kule wengi wanapewa ilizi au wanaambiwa kuwa huyu mtoto anataka jina la babu yake. Matokeo yake siku zinaenda, wadudu wanazaliana, mtoto anazidi kuumia. Dalili nyingine kwa watoto ni kupungua uzito au kutoongezeka uzito au kudumaa. Mtoto unaweza kukuta miezi mitatu minne anabaki na kilo 5, au leo anakuja na kilo 5, mwezi unaokuja kilo 4. Kwa hiyo uzito unakuwa ni wa kupanda na kushuka. Huyo mtoto anza kutilia mashaka kuwa inawezekana akawa na TB. Lakini kudumaa, tunaona kabisa mtoto anaweza kuwa na miaka 2 lakini hata kutambaa hatambai. Mtoto ana miaka 3 hata kusema baba au mama hawezi. Anza kutia mashaka kuwa udumavu wa mwanangu inawezekana ikawa ni TB. Lakini kuna dalili ya kutochangamka, mtoto achangamki, kikohozi na homa kwa wiki 2 au zaidi. Hizi zote ni dalili ambazo nimeziunganisha za wakubwa na watoto.
Kwa hiyo kama wazazi tunatakiwa tuwe na umakini mkubwa kwa watoto wetu, hasa pale wanapoonyesha zile dalili kwa ishara, tuweze kuhakikisha kuwa tunafuatilia yale malalamiko ambayo wanayaonyesha. Sasa tunazungumza watoto wanaambukizwa, watoto wanaumwa TB. Lakini yatupasa tuelewe sasa watoto wanaambukizwaje, TB wanaipataje hao watoto? Ugonjwa huu wa TB kama tulivyosema awali unaambukizwa kwa njia ya hewa kutoka kwa mtu mmoja ambaye tayari ana vimelea vya TB au ugonjwa wa TB kwenda kwa mtu mwingine. Na mtoto analelewa na wazazi, analelewa na ndugu au analelewa na majirani. Kwa hiyo kwa sababu ya mfumo wa uambukizaji wa huu ugonjwa, mtoto ni rahisi sana akapata maambukizi kwa kuvuta hewa kutoka kwa mtu mwingine ambaye anaye karibu, aliyembeba au anayecheza naye, na yeye akapata wale wadudu. Lakini ningependa watu wajue hii TB mimi binafsi nimeigawa katika makundi mawili. Kuna TB na kuna ugonjwa wa TB. Tunaposema TB maana yake kuwa inawezekana ukawa na wadudu wa TB lakini bado hujaanza kuonyesha dalili. Na ugonjwa wa TB maana yake tayari ulishakuwa na wadudu wa TB au unao wadudu wa TB na mwili umepigana kuwamaliza wale wadudu, lakini mwili umeshindwa na unaomba msaada toka nje. Sasa ni sawa kama majeshi, tunasema sasa mwili unaomba majeshi ya kukodi ambazo sasa ni dawa. Ndipo pale zile dalili za msingi ambazo tumezitaja zinaanza kuonekana. Kwa hiyo ndugu wananchi, tujue kuna TB na kuna ugonjwa wa TB. Sasa basi, hakuna homa ambayo haina watu ambao wapo kwenye hatari kubwa ya kupata haya maambukizi. Tunajua homa kama homa, kila mmoja anaweza akapata homa yoyote kwa wakati wowote. Lakini kuna makundi ambayo yapo kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata baadhi ya homa kulinganisha na makundi mengine. Sasa tuje kwenye kifua kikuu. Ni makundi gani yapo kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi haya ya ugonjwa wa kifua kikuu? Kundi la kwanza ni wale watu wote wanaoishi na wagonjwa wa kifua kikuu. Hawa wapo kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi, hasa kutokana na mfumo wa uambukizaji ambao tumesema ni kwa njia ya hewa, na hakuna binadamu asiyeitumia hewa. Kundi la pili ni wazee. Wazee wapo kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi, kwani tukiamini kadiri umri unavyokwenda na kufika kwenye uzee, basi hata uwezo wa kinga ya mwili unakuwa nao mwili unakuwa hauna uwezo wa kuhimili magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kaingia katika mwili wa mzee. Kwa hiyo mojawapo ikiwa hii ni TB. Kwa hiyo utakuta mzee yupo au wazee wapo kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya TB. Kundi jingine ni walevi kupindukia. Tunapozungumza walevi kupindukia ni wale ambao wanakunywa pombe kupitiliza na matokeo yake hawafuatilii swala la chakula. Yeye anakunywa pombe, mwisho wa siku analala bila kula, mwili unakosa virutubisho, mwisho wa siku kinga ya mwili inashuka, inafika hatua anapata maambukizi ya kifua kikuu kiurahisi zaidi, kwa sababu mwili unashindwa kupigana na wale wadudu. Kundi jingine ambalo lipo kwenye hatari kubwa sana ni watumishi wa hospitali. Tunapozungumza watumishi wa hospitali, hapo hatuangalii awe daktari, awe nesi, awe mfagizi au mtu yoyote yule ambaye yupo katika utumishi wa hospitali au zahanati au kituo cha afya, kwa sababu hili kundi ndio linakutana na wagonjwa kila siku na ni lazima wahudumiwe. Kwa hiyo unakuta wanakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupata maambukizi ya TB. Lakini kundi jingine la mwisho ambalo ningependa sana nilisisitizie, wasafiri.
Mara nyingi tunaposafiri tunakuwa watu wengi na hatufahamiani nani ana ugonjwa wa TB. Lakini unakuta tunaposafiri kwenye mabasi au magari yetu ya kawaida hatufungui madirisha ili kuruhusu hewa iingie na kutoka. Kwa sababu sifa mojawapo ya mdudu wa TB, anapenda kuishi kwenye mazingira yenye hewa nzito. Anapenda kuishi kwenye mazingira yenye mwanga hafifu. Kwa hiyo utakuta humu kwenye magari tunapofunga madirisha, na kama mmoja ana TB, basi wale wadudu wanazunguka mule mule ndani, hakuna sehemu ya kutokea, na sisi tunaendelea kuvuta ile hewa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kukuta una ugonjwa wa TB ambao umeupata ukiwa safarini. Na mwisho kabisa, watu wanaoishi kwenye nyumba ambazo sio bora. Maana kuna bora nyumba na kuna nyumba bora. Unaposema nyumba bora, maana yake kuwa ni nyumba ambayo imejengwa kwa kufuata ushauri wa wataalamu, madirisha ya kutosha kwa maana ya mapana ambayo yanaruhusu mwanga kuingia na kutoka. Lakini utakuta baadhi ya maeneo mtu amejenga nyumba vizuri, ametoboa madirisha yake vizuri, lakini yale madirisha anakuwa ameyaziba na tofali au ameyaziba kwa turubai au nailoni. Kwa hiyo unaingia asubuhi ndani kunakuwa na giza, mchana kuna giza, usiku kuna giza. Na kama tulivyoona tabia ya hawa wadudu, wanapenda kuishi kwenye mazingira yenye giza na yenye mwanga hafifu na hewa nzito. Sasa basi, hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kisiwe na kinga, jinsi ya kujikinga au jinsi ya kujizuia ili mtu asipate yale maambukizi. Sasa kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu, ni njia zipi ambazo tunaweza kutumia kujikinga ili mtu asipate maambukizi? Njia ya kwanza ni kwa watoto wetu kupata chanjo ya BCG.